Kuna msemo usemao ukiona cha nini wenzio wanasema watakipata lini. Katika miaka ya hivi karibuni imekuwa ni kawaida kwa mchezaji kuhama toka timu moja kwenda timu nyingine. Hapa ninawazungumzia zaidi upande wa watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Leo ninataka nikurudishe nyuma miaka 25 iliyopita kwa mara ya kwanza Young Africans walipotinga katika hatua ya makundi CAF na kuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kuvunja rekodi hiyo. Hapo ni kabla ya mwaka jana 2023-2024 ilipofuzu hatua ya makundi na kutolewa hatua ya robo fainali na Mamelodi Sundowns. Kwa wakati huo Yanga waliishia kupewa jina la jamvi la wageni kwa maana mchezo wao wa kwanza tu dhidi ya Raja Casablanca walikutana na kipigo kikubwa baada ya kuchapwa bao 6-0, kisha wakapigwa bao 3-0 na ASEC Mimosas katika uwanja wa Uhuru. Wakaenda Afrika Kusini wakapigwa bao 4-0 na Manning Rangers. Kutokana na mambo kuwa magumu, Yanga wakaazima wachezaji watatu toka kwa watani wao wa jadi, yani Simba Sports Club, ambao ni Monja Liseki, Shabani Ramadhani na Alphonse Modest, ili wakawasaidie katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Katika mchezo huo wachezaji wote walioazimwa kutoka Simba walishiriki mchezoni na kusaidia kupunguza idadi ya magoli na badala yake walipoteza ugenini bao 2-1 dhidi ya ASEC Mimosas, bao 1-1 dhidi ya Manning Rangers na bao 3-3 dhidi ya Raja Casablanca katika uwanja wa Uhuru yalikuwa mabao mazuri zaidi kwao katika michezo sita ambayo walimaliza wakiwa wameruhusu magoli 19 na kufunga magoli matano tu. Katika zama hizo Simba na Yanga walikuwa na umoja zaidi na utani wao wa jadi haukuwahi kuibua hisia za uadui kati yao. Tofauti na ilivyo kwa sasa, watani hao wamekuwa na ushindani fulani katika kuchukuliana wachezaji, huku akiibua shauku kubwa kwa mashabiki wengi wakitarajia kuona vitu vizuri kutoka kwa wachezaji hao. Mfano, mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 7 klabu ya Young Africans ilitangaza kumsajili mchezaji kipenzi cha mashabiki na viongozi, namzungumzia mwamba wa Lusaka aka Triple C Clatous Chama, ambaye alifanya makubwa akiwa katika klabu ya Simba na kuwa mfungaji bora wa muda wote katika mashindano ya CAF. Clatous Chama yani Triple C ni mchezaji wa soka tokea nchini Zambia aliyezaliwa tarehe 18 mwezi Juni mwaka 1991. Kiungo huyu amewahi kuisaidia Zesco United FC kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa ya CAF kabla ya kusaini mkataba wa miaka 3 na Al Ittihad ya Misri. Hata hivyo, mwezi Februari mwaka 2017 Chama alichezea Lusaka Dynamos FC kabla ya kujiunga na klabu ya Simba iliyopo nchini Tanzania mwaka 2018 kwa kusaini mkataba wa miaka 2. Mwaka 2019 Chama aliongeza mkataba wa miaka 2 hadi mwaka 2022. Katika mwaka huo huo alisajiliwa na klabu ya RS Berkane ya Morocco kwa mkataba wa miaka 3. Baada ya kuitumikia Berkane kwa muda mchache, alirejea katika klabu yake ya awali ya Simba na alipata mafanikio kwa kuifikisha timu hiyo robo fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Ndani ya Simba Sports Club, kiungo huyu ameshiriki kuitwaa ligi kuu ngao ya jamii. Mwaka 2024 Chama akasaini mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Young Africans baada ya mkataba wake na Simba Sports Club kuisha. Tumwangazie kiungo mwingine maarufu kama Mkude. Jonas Mkude alizaliwa mwaka 1992 Kinondoni B na makuzi yake yalikuwa huko huko Kinondoni. Alianza elimu ya msingi mwaka 1998 katika shule ya Hananasif na kuhitimu mwaka 2005. Aliendelea na masomo ya sekondari mwaka 2006 katika shule ya Kambangwa hadi mwaka 2009 alipohitimu masomo yake. Kipaji chake kiligundulika akiwa na umri wa miaka 4. Simba Sports Club ilimsaini Mkude na kuamua kumpeleka katika kikosi chake cha pili cha Simba B. Kwa kuwa umri wake ulikuwa mdogo, walimwahidi watampandisha kikosi cha wakubwa hapo baadaye. Akiwa Simba B, Mkude aliwezesha kutwaa kombe la uhali linaloshirikisha vikosi vya pili vya timu zinazoshiriki ligi kuu bara. Mkude ambaye alionyesha uwezo mkubwa katika michuano hiyo, alikuwa miongoni mwa wachezaji watano waliopandishwa katika kikosi cha wakubwa. Alichezea Simba kwa miaka 13 mfululizo na baada ya hapo Simba akaamua kuachana naye baada ya mkataba kuisha, kisha klabu ya Yanga ikamsajili kiungo huyo. Mrisho Ngassa, huyu ni kada namba 1 wa timu ya Yanga. Anaipenda sana timu hiyo, lakini alibadili upepo na kujiunga na Azam FC kisha kwenda Simba Sports Club kwa mkopo. Baadaye akarudi akafanya vizuri katika timu yake pendwa hadi alipoamua kuachana naye mwishoni mwa msimu. Ibrahim Ajib, kiungo huyu alikuwa katika timu ya Simba na baadaye Yanga wakamchukua kutokana na uwezo wake mkubwa. Msimu wa mwisho kucheza ndani ya timu ya Yanga, Ajibu alifunga goli 8 na kutoa nafasi 8 za magoli. Kwa wakati huo alikuwa mshambuliaji na kwa kasi aliyokuwa nayo ndipo mashabiki wakambatiza jina la Ibra Kadabra.
Ukimfananisha na Ibrahimovic si kwa jina bali kwa uwezo wake. Ibrahim Ajibu alipotua Jangwani alipewa nafasi kubwa ya kuwa huru na alicheza kwa mafanikio makubwa, japo alifika katika kipindi ambacho utawala wa Yanga ulikuwa umepotea na hakuchukua ubingwa. Mchezaji pekee ambaye alitoka na uwezo mkubwa katika klabu ya Simba na uwezo wake ukashuka alipofika Yanga ni Ramadhani Wasso ambaye alikuwa beki wa kushoto. Kelvin Yondani alitua mwaka 2011 na alichokikosa Yanga ni kombe la Afrika pekee, lakini matokeo mazuri ya timu ya Yanga aliyabeba mgongoni mwake na alicheza kwa uwezo mkubwa na alikuwa ndani ya timu ya taifa kwa muda mrefu. Nurdin Bakari inawezekana asifahamike masikioni mwa walio wengi, lakini kiungo huyu aliondoka Simba baada ya michuano ya vijana walio chini ya miaka 20 ya timu ya taifa ya Tanzania na pia lile sakata la kuuishi umri. Baada ya hapo mwaka 2007 aliondoka katika klabu ya Simba kwa madai ya kuwa anaumwa moyo na akaenda kuichezea Yanga kwa kiwango safi kabisa. Unakumbuka sakata la Bernard Morrison kutoka Yanga na kwenda Simba juu ya mwenendo wake alipokuwa ndani ya timu ya Simba na baadaye kurudi tena Yanga na kutimkia US Alger. Huyu tutamtafutia wasaa wake wa kumzungumzia. Leo klabu ya Yanga inamtambulisha mshambuliaji wa zamani wa TP Mazembe na Simba Sports Club Jean Othos Baleke. Baleke aliyezaliwa Aprili 17 mwaka 2001 ni mchezaji maarufu wa soka kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anacheza nafasi ya mshambuliaji na amepitia klabu kadhaa za soka kama vile UM Salal, Al Sadad na Al Duhail na Simba Sports Club kabla ya kujiunga na Yanga. Kabla ya kujiunga na Yanga, Baleke aliondoka Simba baada ya mkataba wake wa mkopo kuisha na kutimkia Al Ittihad ya Libya. Na kwenye dirisha hili kubwa la usajili, klabu ya Yanga imemsaini mshambuliaji huyo ambaye alishawahi kuifungia Simba goli 8 kabla ya kuondoka. Kiungo huyu pia ameshiriki katika timu ya taifa ya DR Congo na ameshinda mataji kadhaa ndani ya klabu ya Al Duhail ikiwa ni pamoja na Qatar Stars League na Qatar Stars Cup. Kwa ujumla ni mchezaji mwenye uzoefu na mafanikio katika soka la DR Congo. Kwa mantiki hiyo tunaweza kusema Yanga imeigeuza Simba kama akademi yao ya kuchukua wachezaji kwa miaka ya hivi karibuni, na ndani ya miaka miwili Yanga imefanikiwa kuwachukua wachezaji watatu ambao walikuwa wakianza kikosi cha kwanza cha ndani ya Simba. Wachezaji wengine waliocheza vilabu hivyo viwili ni pamoja na Haruna Moshi, Bakari Malima, Saidi Maulid na Edibily Jonas Lunyamila. Wapo wengi sana, ila tosheka na baadhi tu ya nyota hao ambao walikipiga katika timu hizo. Kwa wenye kumbukumbu, hao ambao sijawazungumzia mtaweza kusema walivyoingia Simba, jinsi walivyokuwa na walivyokuwa Yanga ilikuwaje.